Sijajua, lakini ile siku ile ni kama tu Mungu ndo alinionyesha, kwa sababu tulipanga watu wengi tupande gari ila kwanza.
Umesema ni kama Mungu tu alizungumza na wewe. Yaani uhalisia ulikuwaje mpaka ukaamua kuweza kupanda gari lile ambalo la tatu na sio lile la kwanza ambalo liliweza kupata ajali?
Ni kweli watu ni wengi tulikuwa tunapanga kupanda ile gari, lakini mwishoni tukajikuta kwa sababu Uncle Babu alikuwa ndo dereva, tulikuwa tumemzoea sana, kwa hiyo tulikuwa tunampenda, na yeye ndo tulivyosikia alivyokuwa anaenda, ikabidi tubadilishe ratiba na kusema tunapanda na Uncle Babu na tuendeshe, na hisi ndo hivyo ilivyo yani, hadi tukajikuta tumepanda ile gari. Ya kuambia yako mengi ila tafupisha kidogo.
Okay.
Cha msingi lakini kwanza ni kujituma. Cha kwanza kujituma, kuwa na moyo wa kusoma, pia na mazingira pia yanachangia. Mazingira yawe mazuri kwa ajili ya kusoma yatamfanya mwanafunzi asome vizuri.
Nini wewe ambacho kimekufanya ukapata Division 1?
Kiukweli kupata division 1 sio rahisi, lakini kutokana na maisha yangu mimi na familia yangu ilinifanya niongeze bidii, nisome kwa nguvu, kwa kuwa sisi ni watu wa chini kidogo. Ikabidi nifanye jitihada, nisome kwa bidii, nisichezee elimu. Kuhusiana na masomo ni yale yale ya kuambia kwamba kwao ni kujituma, kuwa makini na kujitoa pia kusoma. Maana kila kitu ni moyo, ukijitoa ndipo unafanikiwa.
Kwenye familia yenu umesema kuna hali ya chini kidogo. Labda pengine hali hiyo ndio ambayo imekusababishia wewe kuweza kusoma kwa bidii na kufanya uweze kufanikiwa kupata hiyo Division 1. Mazingira ya nyumbani yakoje? Una wazazi wote?
Na wazazi wote, lakini mimi naishi na mzazi mmoja. Naishi na mama tu na wadogo zangu wawili wa kike. Kwa hiyo sisi familia yetu tuko watatu. Mama sasa hivi anapangisha, yuko chumba kimoja na wadogo wawili. Mimi nimekuja kutoka shule, ilikuwa tarehe 25. Nitoka practical, ikabidi nipate kukaa kwa mama mkubwa wangu. Mama mkubwa wangu ndo ikabidi mimi niende kukaa kwa sababu nyumbani nyumba haitoshi. Chumba ni kimoja, tuko watatu na mama na wadogo wawili. Mdogo mmoja ndo anaingia form 1 mwaka huu, mwingine yuko la pili.
Malengo yako unataka kuwa nani hapo baadaye?
Ambapo baadaye na ndoto ya kuwa engineer. Ndio.
Na wewe umebase zaidi kwenye masomo gani?
Masomo ya science.
Mpaka form 4 unamaliza, wewe ulikuwa unashika nafasi ya ngapi darasani?
Actually nafasi nilikuwa sishiki sabda. Nilikuwa ni kwenye report form nikapogo mara moja moja nachukuliwa kwa sababu kule ni mbali. Kwa mama siku akichukua ananiambia leo umekuwa wa 8, umekuwa wa 9, division 1, ila yale matokeo ya kubandikwa notice board mimi nayaona mwenyewe. Sijawahi kupata tu kuanzia nimeanza form 1.